Siku za nyuma tunafahamu kwamba ulikuwa unamvalisha msanii mkubwa Tanzania Diamond Platnumz, na watu wengi walikufahamu kama QBOY kwenye upande wa kuvalisha. Nataka kufahamu kwa sasa unaendelea kuvalisha watu kama zamani au sasa hivi umestop kidogo?
Ukizungumzia nilikuwa namvalisha Diamond tu, usiwataje watu wengine, unakuwa kuna neno moja ni kwamba unakuwa ukamilishi title yangu, kwa sababu ni mtu ambaye nishafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nyuma ya Diamond wapo wengi, kina Young Dee, kina Shetta, kina Ommy Dimpoz, wasanii wa nje pia. Ukizingatia ni kuonyesha kwamba mimi kazi yangu ilikuwa haina limit, yaani naweza kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo kufanya kazi na Diamond nafikiri ilikuwa ni introduction tu, lakini nishafanya kazi na watu wengi sana na namshukuru Mungu na respect kwa muda ambao tulikuwa nao na tukafanya kazi na maisha yanaendelea.
Vua vaa OG ni hashtag ambayo unapenda kuitumia sana kwenye caption zako nyingi za Instagram status. Tunaona vua vaa OG. Hii ina maana gani? Vua vaa OG. Kwa mfano mimi nakutana nayo sana mara nyingi, vua vaa OG. Sasa leo nikaona ngoja nimuulize hapa mwanangu QBOY, vua vaa OG hii ina maana gani?
Vua ukisikia kwenye Kiswahili maana yake ni vua ushamba. Vaa inabidi uvae uwe real, alafu OG inabakia tu ni original. So most of the time baadhi ya watu wana ushamba. Katika ule ushamba unamwambia avue, asiwi mshamba, awe mjanja. Yaani kwamba acha ushamba, kuwa mjanja, kuwa original. Yaani be real. Ndo maana halisi ya vua vaa OG.
Unasema kwamba kuna watu huwa ni washamba. Hivi labda unaweza kutuambia kidogo ni watu gani ambao unahisi ni washamba kwenye kuvua na kuvaa OG, wanashindwa kupangilia kodi, na ukizingatia kwamba wewe ni mtu ambaye unazingatia sana kodi kama fashion designer?
Hilo neno alisimami tu kwenye masuala ya mavazi, ni kumwambia mtu aache kuwa mshamba awe mjanja. Kwa hiyo slogan ya kila kijana lazima awe mjanja. Kwa hiyo unamsanua tu akumbuke jukumu lake kwamba yeye hataki kuwa mshamba, awe mjanja. Kwa hiyo mpointi mtu mmoja ni kitu ambacho tunaishi nacho, yani kwamba kama kijana just vua ushamba uwe mjanja. Ni hivyo yani.
Kuna kauli yako moja unapenda sana kuitumia hata kuna interview mbalimbali tunaona kwamba asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi. Hii inakaaje? Maana watu wanashindwa kuelewa misemo unayozungumza hii kwamba asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi.
Asubuhi tarehe 1 ni kumwambia mpambanaji au mtafutaji kwamba anapoamka asubuhi akumbuke saa 12 ndio mwisho wa kurudisha mrejesho. Akisubiri tena ile ya zamani walikuwa kwamba paka mwisho wa mwezi ndio unajipanga, ni uongo. Kwa hiyo una masaa 24, kwenye hayo masaa 24 lazima asubuhi ujue imefunguka vipi paka unarudi unaenda kuweka kichwa chako chini, yani uhakikishe kwamba familia wanaokuzunguka kuna majukumu kama mwanaume uweze kuyakamilisha. So ikishakuwa asubuhi sanuka, ikifika jioni rudisha mrejesho kwamba tutalala njaa au tutakula. So hiyo ni slogan ambayo ipo na watu wanaishi nayo kwamba ukiamka asubuhi inakuwa ni tarehe 1 yako, ukifikisha jioni, na as you know tunaishi tunakufa, hatuchukui round, yani kwamba unaweza kujikuta tu ile siku umeimaliza, siku ya kesho inakuwa ni ya Mungu. So asubuhi ni tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi, kwamba ukiweza kutoboa hapo jua kwamba kesho sio ngumu sana kama umeweza kutoboa asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Kwa ufupi sana QBOY, kuna kitu ambacho unakijutia sana kwenye maisha yako mpaka leo. Kitu gani hicho?
Mimi sijawahi kujutia kwenye maisha. Sijawahi kujutia kwa sababu access ya Mungu tu kunipa maisha, kunipa afya, nafikiri bado ana nafasi nyingine pia ya kutoboa. Kwa hiyo sijawahi jutia. Kuna vitu labda unasikitika. Unajua kuna kujuta na kusikitika. Kuna kusikitika kupoteza muda wako kwa kitu ulichokifanya na hakijaleta manufaa, alafu na kuna kujutia. Mimi sijawahi jutia kwa sababu Mungu ana sababu ya kuniweka mimi hai, na naamini sababu zake zina maana kubwa, kwa sababu ingekuwa kama naona kama sina cha kufanya, angekuwa ashanipeleka kwenye angekuwa ashaniambia nirudishe namba.
Lakini kama bado nipo hai, basi Mungu amini mimi, Mungu ana miujiza mingi kwenye hichi kichwa hichi.
QBOY kwa sasa hayuko kwenye lebo yoyote, yupo tu kama solo artist. Kwa mfano inapatikana nafasi labda QBOY anatakiwa kusainiwa kwenye lebo moja kati ya hizi ambazo naenda kutajia, utaenda kuchagua na utaniambia kwa nini. WCB Wasafi, Kings Music, Konde Gang au Next Level Music. Umepata nafasi ya kusainiwa moja kati ya lebo hizo hapo ambazo nimekutajia. Ni ipi na kwa nini umechagua hii?
Wao walikupigia simu wakasema wanataka wanichukue.
Hapana, ndio maana nimesema kwamba ukipata nafasi ya kusainiwa,
Sijawahi kuishi kwa kimawazo, sijawahi kuishi kwenye ndani ya mawazo ya kufikiria. Yaani mimi, elewa mimi unaongea na mtu ambaye siishi kwa mawazo. Na take action as inavyokuja. Siwezi kuishi what if kama WCB Konde Gang wakikuchukua. Yaani nakuwa naishi kwenye mawazo sana, nimelala afu nikaamka kwamba nikaota kwamba nina hela nyingi, afu asubuhi sina hela, yani kwamba ndo unanikumbusha sasa utotoni, yani kwamba unajisikiaje ukilala na ukiamka afu una hela nyingi, afu umeota una hela nyingi, umeamka una hela. Sasa siwezi kuishi kwenye mawazo. Spirit yangu mimi ni kuishi kwenye reality. Maisha ambayo nayoishi mimi ni reality, yani kwamba nikipata buku mimi cutting master, nikipata 5,000 hapa ofisini kwangu ndo maisha yangu. Huwezi kuniambia eti kuna milioni 500 sijazipata, ni uongo. Naishi kwa hela ambayo nimeipata leo, ndio maana nakwambia asubuhi ni tarehe 1, yani kwamba jioni mwisho wa mwezi, kwa ile hela niliokusanya ndo maisha yangu. Sasa ukiniambia wewe unatakiwa kuwa tajiri sana, wewe hautaki huo utajiri. Hayo tu mwanangu.
unahisi support ambayo uko nayo sasa hivi QBOY, unastahili kuwa nayo hiyo, au labda kuna namna unaweza kufanya labda ili uweze kuwa na support kubwa zaidi kwenye muziki wako na maisha yako kwa ujumla?
In short, kutokana sipo kwenye lebo na sina backup kubwa, nahitaji support actually ya Watanzania wale wanaonitazama na wale wanaopenda kumuona mtu anapambana, kwa sababu ukizingatia, tazama mziki wangu since nimeanza na since najipambania mwenyewe, ni mtu ambaye nimeonyesha jitihada za kutokukata tamaa. Kwa hiyo moja ya support kubwa ni kumsupport mtu ambaye aonyeshi kukata tamaa. Kama mtoto wa kiume, ndio maana nikasema pumzi bado inatoka, sitaki kuonyesha kukata tamaa kwa sababu sijui hatua gani ya mwisho nitakayopiga ya kuniingiza kwenye mafanikio. So watu waendelee kunisupport, lakini msaada na uhitaji kabisa kutoka pande zote, na hususan kwa wale ambao wananielewa au wako na tofauti na mimi, mimi naomba wanisamee, ila mziki wetu tuweze kufikisha mbele. Ni hayo tu. Mimi ni binadamu, sio malaika, nafanya mengi na mazuri na mabaya pia. Kwa yale ambayo nitawakosea wanisamee pia.
La mwisho la kuwawishi au kuwaambia mashabiki zako mwaka huu hapo wategemee nini kwenye kazi zako na vitu vingine pia.
Kiukweli plani zipo juu ya meza ni nyingi na ni nzuri, lakini tunaishi kwenye ulimwengu wa mashabiki. Usiwaletee maelezo, waletee kazi, kwa sababu promises zikiwa nyingi juu ya meza afu kazi hawaioni, ni kama hii kazi yangu ya yeye. Yeye haikuwa na maelezo, watu walikuja tu kuona kazi. Kwa hiyo wategemee kuna kazi nzuri zaidi ya yeye ambayo naweza kuizindua soon, lakini kazi inakuwa na uhai ukisha shoot video unakuwa na uhakika. Ila mimi kama mimi nitaomba bado support yao, kwa sababu juhudi wanazozifanya ndo viewers wanaingia kule. Viewers wakiingia kule naenda kuchukua hizo dola zao kule YouTube, then na mimi narudi kufanya video kali ili pia niweze kuwa na waadilivia kazi nzuri, kwa sababu hakuna neno linanitoa sana nje ya mchezo kama mbona umekaa kimya mwanangu, kazi mpya lini? Hawajui tunaumia vipi, hawajui tunapambana vipi, namna gani tuweze kupata hizo kazi ambazo wanatakiwa ziwafikie, na miongoni mwao wanaenda kuzidisi, lakini wanavyokuwa wanazidisi hawajui tunatumia nguvu gani kuweza kupambana mpaka tunapata zile kazi. Ni hayo tu.
Yeah, leo kuna exclusive interview tulikuwa na QBOY Msafi. Mengi yamezungumzwa na mengi ameweza kueleza mashabiki zake, na kwa ufupi mambo ambayo anatarajia kufanya mwaka huu. Cha kufanya wewe zaidi usiache kufuatilia HBTV, uwe mjanja zaidi na uweze kupata maujanja kama haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.